Mnafahamu jana mahakama ya Kisutu ilifanya uamuzi ambao mojawapo ya watu ambao walipatikana na hatia jana ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ndugu Vincent Mashinji. Na kwanza tunaipongeza mahakama kwa kazi nzuri ambayo imefanya, imedhihirisha inatenda haki kwa sababu ambao walipatikana hatia si tu watu wa vyama vya upinzani kama ambavyo inafahamika, alikuwepo pia mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ndugu Vincent Mashinji ambaye tangu amekuwa mwana CCM ni mtu mpya kabisa na anaamini katika utawala wa sheria, anaamini katika utii wa sheria bila shuruti, lakini pia anaamini katika kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuleta maendeleo ya haraka watu wetu. Kwa na sisi kama chama tunasimama na yeye. Baada ya hukumu ya jana ya saa 10 na 11 jioni hivi hatukuweza kupata muda mzuri wa kujihamasisha ili tuweze kuja kumnusuru mwenzetu dhidi ya kifungo, lakini niwapongeze sana watu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam ambao baadhi ya viongozi na watendaji wake tuko nao hapa ambao walifanikisha zoezi hilo la kuweza kuchangisha fedha ambazo tumefanikiwa leo asubuhi. Tumefika hapa na mimi nikiwakilisha uongozi wa Chama cha Mapinduzi, tumefanikiwa kufuata utaratibu wa kimahakama. Tumepewa control number kwa sababu malipo hapa ni kielektroniki, na tumekwisha kulipa benki. Tumepewa risiti ya mahakama yenye muhuri mbichi, nimejifunza leo hapa, na tunakwenda Segerea sasa kumchukua ndugu yetu na baadaye tutamkabidhi kwa familia. Wakati wote huu tumekuwa na familia ya ndugu Mashinji na kwa mahususi mke wake shemeji yetu Mama Mashinji. Labda nitasema naye aseme neno dogo, lakini tutakuwa tunaelekea Segerea kwa ajili ya kwenda kuchukua ndugu yetu.
Kama mambo yataenda haraka namna hii, kwa sababu kama mnavyojua Vincent ni mwanachama mpya, lakini kutokana na umoja tumeona kwamba hawaangalii kwamba huyu ni mwanachama wa zamani au ni mwanachama mpya, kila mtu ni familia. Kwa hiyo na sisi tumejifunza kwamba ni familia na hatuna zaidi ya kushukuru na kusema tumeukubali na tumeufurahia umoja huu na sisi tutaudumisha. Asante.